Siku hiyo mimi nilienda kukagua mipaka ya TAWA, nilikuwa na TAWA na nilisimama hapa hapa nikasema, au nasema uongo? Sasa yule bwana sijui Chingulilo sijui nani amesema, anasema uongo hapa bwana, tulikwenda siku ile, nikaenda siku hiyo ni Mheshimiwa Waziri, kuna kikundi pale, kuna mama mmoja pale kama ameolewa yule mama, sijui kama mume wake anatoka nyumbani, huyu mwenye kinani, mwenye mgahawa, sijui kama mume wake anatoka nyumbani, anapika yule mama na uchawi anaweka, maanake ni chakula kitamu ajabu. Mimi mkuu wa mkoa nimekula pale, nikaenda nikala na pale, nikawachangia 100,000 ya 200,000 ya kuongeza mtaji wao wale wakina mama. Baada ya kuzungumza na wananchi hapa na tukazungumzia swala la mipaka, tukasema tunaenda kuangalia mpaka. Mheshimiwa waziri wangu, shida ya hapa ni kwamba hizo GN ambazo watu wanasema hakushirikishwa, hili jambo tulisema na tumesema na tumesema. Nyinyi mmekaa kwenye makusanyo ya maji ya kwenda kwenye bonde la Kilombero ambalo linapeleka maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Nilisema hapa siku hiyo na nikasema vile tunavyotaka kufanya kwamba tutabadilisha, hii ni Kilombero B huko juu, lakini chini kuna Kilombero A. Sasa hii habari ya kusema kwamba si mimi ndio nilitoa maelekezo kwamba waliolima kule juu wasiharibiwe mazao yao. TAWA wako wapi? Hapa nilipokuwa TAWA wako wapi? Ulikuwepo siku ya Lazaro?
Nilikuwepo hapa.
Eh?
Nilikuwepo.
Sikupanda kule juu mimi nikatoa maelekezo kwamba hakuna kugusa mazao ya wakulima.
Afande ulitoa maelekezo na mazao hayajaguswa na wananchi walipewa muda wa kutoa mazao yao.
Na muda tulioweka tulisema malizeni kuvuna kesha alafu tuangalie. Na maelekezo yangu Mheshimiwa Waziri ni kwamba kwenye mkoa wa Morogoro tumebaini tuna mazao mengine ambayo yanaleta tija sana, ambayo yanaweza kuwa na uhifadhi wa maji na yakachangia kwenye chakula. Kwa hiyo tumebuni mazao mengine ambayo ni mazao ya mithili ya miti kama maparachichi, makakao, manini hayo. Ya kilimo hayo yakapandwa huko juu na barabara zinafikika. Tutabaki watu wanalima kule, lakini kwa utaratibu wa maelekezo maalum. Ukilima ukaacha jangwa, maji hayakai. Kwa hiyo badala yake tukasema tutakuwa na kilimo cha mazao ya miti, na utaratibu huo tumepeleka Mlimba upande wa pili, tunapeleka Ulanga, tumepeleka Kilosa, tumepeleka Gairo kule Nongwe, ili kuwe na uhifadhi mzuri zaidi wa maeneo haya, tukijua kwamba Morogoro ndio kama bakuli la maji la taifa. Mheshimiwa Waziri, kama tusipohifadhi bonde la Kilombero hakuna maji yatakayokwenda Nyerere. Na Mheshimiwa Rais ameshaweka matrilioni ya mafedha kule.